The Look Company Limited, kampuni inayoandaa mashindano ya urembo ya Miss Tanzania, inadhamiria kutangaza brand za Tanzania ikiwemo utalii, madini, makampuni na bidhaa zinazotengenezwa Tanzania kitaifa na kimataifa. Mashindano ya Miss Tanzania yamekuwa yakitangaza Tanzania na brand zinazozalishwa nchini kwa muda mrefu sasa, tangu kuanzishwa kwake mwaka 1994. Kupitia washindi wa mataji ya Miss Tanzania pamoja na warembo wengine ambao wamekuwa mabalozi wa mataji maalum kama vile domestic tourism na kadhalika. The Look Company Limited imemwandaa kwa sasa Miss Tanzania 2022 Halima Kopwe kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya urembo ya dunia ya Miss World ambayo yatafanyika nchini India, sambamba na kutangaza Tanzania na bidhaa zinazotengenezwa Tanzania ikiwemo utalii, rasilimali, makampuni, bidhaa na madini. Na hivi sasa hivi nadhani mnafahamu Mheshimiwa Rais yuko India, amefanya ziara India na wadau mbalimbali katika kutangaza Tanzania. Na mwaka huu pia mashindano ya dunia ya urembo yanafanyika nchini India, ambapo Halima kama mwakilishi wa taifa ataendeleza yale ambayo tayari Mheshimiwa Rais wetu anayafanya na ambayo tayari platform ya Miss Tanzania imekuwa ikiyafanya kutangaza Tanzania. Na hivi leo nitamkabidhi kipande cha madini ya Red Garnet ambayo atawakilisha kwa mwaka huu. Tumeshapeleka Tanzanite, tumeshapeleka madini mbalimbali, lakini safari hii atapeleka madini ya Rhodolite Garnet katika mashindano ya urembo ya dunia. Madini hayo ambayo yanapatikana mkoa wa Tanga, Tanzania, haya halisi yalichimbwa katika mkoa wa Tanga, Korogwe, yamefadhiliwa na kampuni ya Standard Games International kutoka jijini Arusha kama sehemu ya kutangaza utajiri wa Tanzania. Kila mshiriki anapoenda katika mashindano ya dunia anatakiwa apeleke chochote kinacho resemble nchi yake, kinachotangaza nchi yake. Safari hii atapeleka madini. Tumeshapeleka vinyago, tumepeleka tinga tinga painting katika nyakati mbalimbali, tumepeleka madini ya aina mbalimbali, na safari hii atapeleka pia baadhi ya madini ambayo ni utajiri wetu Tanzania. Yote hii kutangaza Tanzania. Ambapo organization ya mashindano ya dunia Miss World, zile zawadi tunawakabidhi wao, alafu wao wanazipiga mnada, wanazi auction kwa matajiri wakubwa, wanaalika matajiri wakubwa wa dunia ambapo wananadi zile bidhaa. Kwa hiyo Red Garnet safari hii itatangazwa inatoka Tanzania mbele ya hao matajiri wa dunia wote, na itapigwa mnada kwa fedha ambayo kama mnada unavyofanyika. Zile hela Miss World wanazikusanya, kama umesikia, they raise thousands and thousands of dollars around the world, wanafanya charity work, wanaenda kwa mfano walifanya Haiti kule ilipotokea mafuriko na shida, wakapeleka millions and millions of hizo hela. Ni sisi ndio tunazicontribute kupeleka vitu vyetu vya thamani ambavyo vinanadiwa na matajiri wana. Sasa wale matajiri kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao wana ni investors. So wataona kwa mfano this time madini kama haya tushapeleka Tanzanite, they know where Tanzanite wana ni madini, remember ni dunia nzima, kutoka China, Uingereza, Marekani, Canada, you name it. These are matajiri. Tukisema matajiri wa dunia tunazungumzia international level. Mimi mwenyewe nisha experience hii miaka yangu ya nyuma hiyo, ambapo ilifanyika Ufaransa kwenye meli. Tunatoa fursa kwa makampuni na watengeneza bidhaa pia kujitangaza kupitia jukwaa hili la Miss Tanzania. Shindano linalofanyika nchi nzima katika ngazi za wilaya zote na mikoa yote, na baadaye mrembo wa taifa ambaye ni Miss Tanzania huwakilisha nchi yetu katika mashindano ya urembo ya dunia. Kwa hiyo pia na platform ya kimataifa ambapo dunia nzima inakutana kwa wakati mmoja au kwa msimu mmoja. Sambamba na kutangaza Tanzania, jukwaa la Miss Tanzania linawaandaa washiriki kuja kuwa viongozi mahiri, wachapakazi, wenye weledi katika jamii hadi kuweza kushika nyadhifa kubwa za uongozi ndani ya jamii kwenye nyanja za biashara, sekta binafsi na hata serikalini. Miss Tanzania 2022 Halima Kopwe anatarajia kuondoka nchini mwezi ujao. Atakabidhiwa bendera na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Sanaa na Michezo Kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo na fainali itafanyika nchini India tarehe 16 Disemba. Kwa hiyo ataenda Novemba kwa kambi ya mwezi mzima ya Miss World.
Kwa mwaka mmoja na takriban nusu sasa nimekuwa ni Miss Tanzania ambaye pia nilikabidhi taji kwa Tracy, lakini bado nafanya kazi za Miss Tanzania kama kawaida, na nimekuwa na project yangu ya kijamii ambayo ninaita My Blood My Generation, nikimaanisha damu yangu kizazi changu, ambayo ime aim kuokoa maisha ya mama na mtoto. Na hichi ni kitu ambacho napenda kukiongelea mara kwa mara kwa Watanzania kwa sababu ni project ambayo ipo ndani ya moyo wangu kabisa na nahitaji support from all Tanzanians wanisaidie ili niweze kuendeleza project yangu na kugusa maisha ya watu wengi zaidi. Ukiachana na hiyo, mimi yani mashindano ya urembo, ukiachana na kwamba kuna social works. Kwa hiyo naenda Miss World, na kama alivyosema dada Basila, Tanzania, Miss Tanzania ni nembo ya taifa. Kwa hiyo naweza kutumika mimi kutangaza bidhaa na vitu mbalimbali vya Tanzania, ikiwemo Rhodolite Garnet ambayo naipeleka kwenye Miss World kama zawadi yangu kwenye swala zima la charity ambayo itakuwa auctioned. Lakini pia naweza kutangaza vitu mbalimbali. Kwa hiyo this is a call kwa designers wote huko. Tayari nimeshajiandaa na baadhi ya mavazi na nini, lakini kama wewe ni designer huko huko unataka kuonyesha kipaji chako kwenye jukwaa la dunia, niko hapa, nitafute tufanye kazi pamoja. Kama ni mtu wa accessories, ni mtu una biashara zako unataka kutangaza kwenye jukwaa la dunia, niko hapa, dada Basila yupo pia, unaweza ukatutafuta ili tuendelee kutangaza Tanzania. Ukiachana na hivyo vyote, pia naenda kushindana kwenye mashindano ambayo kuna swala la kupigiwa kura pia. Ili kushinda Miss World Multimedia inabidi Watanzania tuungane ili kunipigia kura niweze kushinda Miss World Multimedia, niingie kwenye semifinalists za Miss World. Ili kunipigia kura, download Mobstar app. Ukisha download Mobstar app, register account yako, follow Miss Tanzania 2022, like picha zote. Basi, like moja ni sawasawa na vote moja. Kwa hiyo tuendelee kushikana mkono ili tupeperushe bendera ya Tanzania. Na ukiweza, njoo India. Finali ziko pale tu na Air Tanzania inafika. Kwa hiyo welcome so much.